Habari wapenzi watazamaji wa KokorikoTz. Kama kawaida tumekuwa tukiwapeni mada nyingi kuhusu ufugaji wa kuku na mbinu mbalimbali ambazo zitakuwezesha kuwa na mazao mengi ya kuku, wewe mfugaji mdogo lakini mpaka wewe mfugaji mkubwa. Sasa moja kati ya mbinu ambazo tunakuletea ni hii ya kutumia dawa za binadamu kwa ajili ya kutibu kuku ambao wanaumwa katika mazingira ya dharura au ambapo vile mfugaji anakuwa hajui tiba halisi za kuku wake endapo wanaumwa. Sasa ukweli ni kwamba kuna baadhi ya dawa ambazo binadamu wanatumia ni tiba pia kwa kuku, ingawa kimaumbile na kitabibu haishauriwi kabisa kuwa tiba za kuku atumie binadamu au binadamu atumie dawa zake atumie kuku, lakini zimekuwa na matokeo mazuri. Ukiambiwa kwa wataalamu wale wa mifugo hawatakushauri kabisa, lakini endapo gharama zinakuwa kubwa na huna msaada, basi KokorikoTz inakushauri kutumia dawa hizi ili kuokoa uhai wa kuku wako. Lakini kabla ya kutaja dawa hizo, ifahamike kuwa endapo utatumia dawa hizo inabidi ukubaliana na madhara yoyote ambayo yanaweza kutokea kwa kuku wako, ambayo ya kwanza ni uwezekano wa dawa hiyo kuwa sumu, yani badala ya kumtibu ikamuua kabisa, lakini kuwapa dozi sio sahihi, lakini pia kumfanyia kuku apate usugu wa dawa ambao kitaalamu inaitwa antibiotic resistance. Lakini ukiacha hivyo, inaweza dawa hiyo ikavuruga mfumo wa mmeng'enyo na kinga ya kuku. Hivyo mfugaji anapaswa kufahamu madhara haya yote kabla hajampa kuku wake dawa hizo. Kwetu sisi KokorikoTz tumewahi kujaribu dawa kadhaa. Hivyo ninazokutajia hapa ni zile tu ambazo zimeonyesha matokeo chanya kwa kuku. Dawa namba 1. Dawa hii inafahamika kwa jina la metronidazole. Dawa hii binadamu hutumia ikiwa ana maambukizi ya amiba, yani kuhara, lakini pia hata kuhara damu. Maambukizi hayo yanasababishwa na vimelea ambavyo vinaitwa protozoa na amoeba kwa ujumla. Hivyo kuku wako endapo utamuona anaumwa ugonjwa wa kuhara damu ikiwemo coccidiosis, basi tiba hii ya metronidazole huwa ni nzuri mno. Na metronidazole kwa lugha nyepesi ndio ile inayoitwa Flagyl. Kwa hiyo unaweza ukatumia kidogo sana kwa kumpa kuku wako kwa siku 7 kupitia maji yao, na akapona kabisa. Dawa ya pili ni amoxicillin ambayo kibongobongo tunaifahamu kama amoxicillin. Dawa hii ni moja ya dawa za antibiotic ambayo tunatumia sana kutibu magonjwa yanayoambukizwa na bakteria ambayo hatuyafahamu moja kwa moja. Endapo utasema unaumwa alafu wakakupima, daktari akakupima na kugundua hauna ugonjwa wowote, basi cha kwanza anakupa amoxicillin. Hii ikikusaidia tu kuua bakteria wote mwilini. Kwa kuku ambaye unamuona ana magonjwa mengi, yani amedhoofu lakini haeleweki, unaweza ukampa amoxicillin kwa siku 3 mpaka 5 kwa kuangalia idadi ya kuku, na unachanganya kwenye maji kama antibiotic. Hivyo unaweza usinunue antibiotic za mifugo ukawapa amoxicillin na kuku wako wakawa hawana maambukizi ya bakteria kabisa. Dawa ya tatu ni paracetamol ambayo wengine tunaita Panado. Dawa hii inatumika sana kwa binadamu kwa kutuliza maumivu na homa. Lakini pia kuku wako wakati unafuga anaweza akawa na maumivu aidha kwa kuumia, majeraha, lakini kuwa na homa kali sana ambayo inasababisha wapoe na wasiweze kutembea. Hivyo paracetamol ni nzuri kwa kuwawekea kidogo tu, lakini inashauriwa itumike mara moja tu. Unawekea kidogo aidha kwa kuiponda na kuchanganya kwenye chakula au kwenye maji. Endapo kuku yule mwana maumivu atakapokunywa basi atachangamka, na utatumia njia hiyo kumpa chakula cha kutosha, ili mradi tu endapo atapoa basi atakuwa amekula na kuna nguvu imekuwa imetengenezwa ndani yake. Dawa nyingine ya nne hii ni oro au glucose.
Dawa zote hizi mbili nimeziweka katika kundi moja. Oro ni ile dawa ambayo inatumika kurudisha maji kwenye mwili wa binadamu endapo atapitia kadhia labda ya kuendesha au kutokula muda mrefu. Lakini pia glucose yenyewe inatumika kuongeza nguvu kwa binadamu ambaye amedhoofu. Hivyo kama kuku wako ajala muda mrefu, unaweza ukamwekea oro na kumnywesha, au ni mdhaifu sana, ikiwemo vifaranga wale wa siku moja ambao wamesafiri muda mrefu, basi kumwekea glucose au oro kwenye maji ni jambo linaloshauriwa ili kumrudishia nguvu yake. Dawa ya tano ni multivitamin ambazo zinatumika kwa watoto na kwa watu wazima. Mchanganyiko wa vitamin nyingi inapatikana kwenye vidonge hivyo ambapo binadamu huwa anavitumia. Magonjwa haya ya kushuka kwa vitamin mwilini huwa ni mengi. Na kwenye mifugo magonjwa haya ya kukosa vitamin huwa ni mabaya zaidi na hupelekea vifo. Hivyo kuku wako unapohisi atakosa vitamin, basi unaweza ukachukua kidonge cha multivitamin na kumchanganyia kwenye maji. Lakini vitamin hupaswa kuku kula kila siku. Hivyo unaweza ukatumia majani. Tumesha kufundisha mara kadhaa kwa majani yanapatikana kirahisi sana. Mchanganyiko wa majani kama mwembe, mpera, mpapai, matembele, mkunde, aloe vera, yote hayo ni tiba na ni lishe, na lishe hiyo ina vitamini za aina zote. Tumia majani hayo bila kusahau mlonge. Lakini ukikosa tumia multivitamin na itawasaidia kuku wako. Na dawa ya mwisho ni mabendazole. Mabendazole, albendazole na dawa zozote za minyoo ambazo zinatumika kwa binadamu huwa ni tiba pia kwa minyoo ya viumbe wengine, ikiwemo kuku pia. Kiwango tu cha kutumia unapaswa kuwa makini nacho. Kiwango kidogo cha mabendazole kinaweza kikasababisha kuku akapona magonjwa yote ya minyoo, lakini kuzidisha kunaweza kusababisha matatizo ya tumbo. Hivyo unatakiwa uwe makini sana kwenye ufugaji wako. Kumbuka kutumia dawa za binadamu si mazoea, lakini pia tunafanya hivyo kwa dharura tu, usifanye mazoea. Asante, endelea kusubscribe na kushare mafunzo haya.